Ndio, ninashukuru sana kwa mafunzo ambayo nilipewa mimi, sababu wakati nilikuwa niko nyumbani ilikuwa maisha moya ya mubaya sana. Mimi nilibeba mimba kwetu, nilikuwa mtu wa kuzarawika, sina hata hii sanfra ya kuuza sabuni. Lakini wakati nilisikia Papa Tera analeta ile mafunzo kwa hawa watoto binti hapa kwetu Kalonge, niweza kujisikia ninafurahi sana. Nilipewa mafunzo mwaka mzima, na hii mwaka mzima nilielewa kushona hata kajipe, naelewa kushona kanzu na shemize ya banaume. Kwa leo niko naanza pata hii sanfra kusudi niuze sabuni, inanisaidia sana. Niko naanza churuza, naangalia, nalipia huyu mtoto mwenye nilizalaka. Naona kwa kweli hii mafunzo yenye nilipewa ni ya maana sana, inanisaidia kubia mingi sana tena sana. Na ndoto zangu kwa leo, mi naona hii kazi yenye wananifunza itanipeleka kwa maisha ya kesho, itasomesha watoto yangu. Hata nikijiangalia haka kabluza nilikauza mwa ile ile kazi, alafu kwa gisi na mimi naanza onekana na kuangara taka sura, kesho inaonekana ndauza nyumba mwa hii mashini ambayo mimi napewa. Asante sana. Ingine upekee ya kusifia sana Papa Tera, vraiment aendelee. Nasikia kufurahia kazi yenye anatufanyia, nasikia kufurahia, si mimi peke, lakini tuko wengi tulizarawika. Aendelee kutufanyia hii kazi kwa gisi kila ule mwenye ye alituzarau loud amefanya mambo ya maana kwetu. Nafurahia sana hii kazi ambayo amefanya. Asante kwa Papa Tera ambayo amefanya hii msaada kwetu. Asante. Asante.